Jingine likawa ni kuhusiana na Umar bin Khattab. Mpaka leo pamoja na majibu yetu halijathibitishwa amelitoa wapi, lakini alhamdulillah likaja na majibu vizuri kabisa, akaongeza jipya, akaruka na kitabu cha hiki nilichokizungumza hapa, Biharul Anwar, na kadhia ambayo inajadilika matinan wa sanadan, lakini hatutaka kwa kutukutaka kuijadili kwenye matini yake, tukamwambia tu sanadan la yasuhu ulichokileta. Akakata mdomo katika hili, ilikuwa inatosha mno. Mjadala ukaanza kuhama sasa, ni maswahaba, kadhia imekuwa ni maswahaba. Ndugu zangu, kwanza tunawaambia Waislamu wote wasiokuwa sisi kwa kinywa kipana sana, wasijidanganye hata siku moja kwa nadharia ya kwamba hawa maswahaba wa Bwana Mtume ni wa madhhabi fulani na si wa madhhabi fulani. Yani hawa maswahaba ni wao wao, si wetu sisi. Kwanza hilo waondoe. Maadhali maswahaba hawa ni wa Bwana Mtume, basi ni wa Waislamu wote, kama ambavyo Ahlul Baiti hatujigambi kwamba ni wetu sisi peke yetu, ni wa Waislamu wote. Hivyo tuna walaumu wenzetu wanaokauka sauti kutetea maswahaba wote wengine, lakini kadhia ikifika kwa Ahlul Baiti ni suala la Ali bin Abi Talib ameuliwa na Abdurrahman bin Muljim, Imran bin Hittan awe ni mpokezi sahihi ambaye ni katika Khawarij, anayunga mkono mauaji ya Ali bin Abi Talib na kusema kwamba ya dharbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana. Kwenu awe ni thika katika upokezi wa hadithi, na anapongeza pigo alilouliwa Ali bin Abi Talib, lile pigo la upanga kwamba ni pigo la mcha Mungu. Kwenu iwe ni sahihi na huyu ni thika, kwa kuwa tu jambo hili limemgusa Ali bin Abi Talib ambaye ni katika Ahlul Baiti, mkasahau wito wenu juu ya masahaba katika hili. Je, Ali bin Abi Talib si sahaba? Tunashangaa kwenu nyinyi ikifika suhala la Husain bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Bwana Mtume na imamu kwetu sisi, wale ambao wamemuua Husain kwenu ni Amirul Mu'minin na si masahaba wao. Husain bin Ali bin Abi Talib ni sahaba, lakini kauli zenu juu ya sahaba huyu hazimo, kana kwamba masahaba wengine wote ni wenu, wetu sisi ni Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhi.